Yahweh, oh, Yahweh. Baba yangu we, Mungu wangu we, Baba yangu Yesu we. Baba yangu Yesu, Mungu wangu we, Baba yangu we. Haleluya Yesu, wewe Baba msaada wangu we. Jehova yuko hapa. Hey, ah. Yahweh, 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 Yahweh. Baba yangu we, Yesu we, Baba yangu we, Baba yangu we, Yesu we, Baba yangu we, nipiganie Yesu mbele watesi wangu Yawe, Baba yangu we. Pike anaomba Yesu, ninaimba Yesu, uko wapi eh? Baba yangu we, Yawe, Baba yangu we, Baba yangu we, Baba yangu we. Sema nami Yesu, sema nami Baba, sema nami Yesu. Jehova yuko hapa, Jehova yuko hapa. Lama ndelebo shandalama yendelemo sandalama yandalaboshi. Ah. Shendelebo kondarabaya. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu wewe, uliniumba nikuabudu wewe, na kuabudu e Mungu wangu, na kuabudu e Yesu. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu wewe, uliniumba nikuabudu wewe, na kuabudu e Mungu wangu, na kuabudu e Yesu. Anda moyo wako Yesu aseme na wewe. Anda moyo wako usiku wa leo. Ah, eh. Uliniumba nikuabudu Yesu. Mimi pike inakuabudu Yesu. Eh, Mungu wangu. Yesu. Umenitoa mbali Yesu. Eh, nakuabudu Yesu. Nakuabudu wewe. Uliniumba nikuabudu wewe. Nakuabudu wewe. E Mungu wangu, nakuabudu. E Yesu. Wastahili. Hey! Sifa za moyo wangu, uliniumba nikuabudu. E Yesu wewe. Pike inakuabudu Yesu. Nakuabudu.
Na kuabudu. Ah, Jehovah Lord, we bless your name. We give you praise for this precious time, for precious moment, O Lord Jesus, that you want to speak to our life, you want to speak to us. Jehovah Lord, we give you glory because we believe that you are going to speak to our heart about our dreams, and there is something great that is going to happen in our life because you have something to connect to our life because of what you're going to speak to us. Thank you for your anointing. Thank you for your power and your glory, because there is something new that you are going to do in our life this night. We bless this night and we bless your word. And we believe, O Lord Jesus, that the word of God we are going to hear now, it's going to be a blessing for us. It's going to heal us. It's going to deliver us. Receive glory, O Lord Jesus. In the mighty name of our Lord Jesus Christ of Nazareth, we pray for everyone that is going to hear from us. Jehovah Lord, we believe that you are going to connect all of us to your glory and your power. And we break every power that can disconnect everyone to your presence. May the Holy Spirit be with us in the name of Jesus Christ of Nazareth. Neema iwe juu yako na Bwana aseme na maisha yako leo kwa jina la Yesu. Sema amen. Si ya kusikia amen yako, sema amen. Ah, bado uko mbali, nataka nisikie amen yako, sema amen. Kuna mtu mwingine labda alikuwa anachizia, sema tena amen. Haleluya. Wangapi tulibarikiwa jana? Wangapi tulibarikiwa jana? Jehova anaenda kusema na moyo wako tena leo, na neema linaenda kuachiliwa juu yako. Naamini kuna kitu la kipekee litatokea, kuna kitu cha kipekee kitatokea kwenye maisha yako na historia yako itabadilika usiku wa leo. Nilianza jana nikiongelea habari ya ndoto yako, na leo nitaendelea nikiongea habari ya ndoto ya maisha yako. Haleluya. Acha tusome kwa haraka. Msomaji wangu wa jana nisomee haraka Mwanzo 37, nisomee 18. Mwanzo 37 nisomee 18. Nisomee kwa haraka. 1 2. Amen. Twende kwa haraka tuokoe muda.
Mwanzo 37 mstari wa 18. Neno linasema, wakamwona toka mbali, na kabla hawajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamue.
Ili wamue.
Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo. Nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Amen. Sikiliza, nilianza jana kuongea na wewe habari ya ndoto ya maisha yako. Nisikilize leo na dakika chache tu ya kuongea na wewe, kwa sababu leo nataka niombe ndoto yako. Sema amen. Watu wangapi wameandika ndoto zao leo?
Amen.
Baki uliyetii sauti. Toka jana niseme vizuri ya kwamba Mungu anapoanza kufanya kitu chochote katika maisha ya mtu, anaianza kama ndoto, lakini lile ndoto lazima liende kutimia kwenye maisha yako. Mungu alipoanza kuongea na Abraham, kuna shida gani? Mungu alipoanza kuongea na Abraham, 1 2 1 2. Mungu alipoanza kuongea na Abraham, Mungu alianza kuongea na Abraham kwa njia ya ndoto. Alizalisha ndoto, maono ya ficha ya Abraham. Akamwambia Abraham, toka nje, anza kuangalia mbali, utakapoona mimi Mungu nitakupa. Mungu kila wakati anakuanzishia ndoto ya kesho yako. Kuna mtu mahali hapa, Jehova atakuanzishia ndoto ya Kesho yako. Biblia inasema Ibrahimu akawa ana mtoto hata moja, lakini Mungu akamwambia hesabu nyota, na jinsi umeshindwa kuhesabu nyota, watu watashindwa kuhesabu uzao wako. Tukaja kwenye maisha ya Yusufu, tunakuta Yusufu anaambiwa na Mungu, anazungumza na Mungu kwa njia ya ndoto. Alijua ficha yake kwa ajili ya ndoto. Kuna ndoto ambaye mtu anaweza kulala na kuota, lakini kuna ndoto inayobeba ficha ya mtu. Kuna ndoto inayobeba maisha ya kesho ya mtu, na ndoto hiyo, mtu yeyote aliye na ndoto ya namna hiyo hawezi kufa mpaka ndoto yake likatimie. Kama unanielewa sema imani zito. Kama unanielewa sema imani tena.
Amen.
Mtu yeyote aliye na ndoto ya kesho yake hawezi kufa mpaka aone ndoto yake kutimia. Biblia inasema ya kwamba ndugu zake na Yusufu walipomwona Yusufu anakuja kutoka mbali, wakakusanyana na wakasema tumuue tu, alafu tutaangalia itakuwaje ndoto yake. Walipokuwa wanakusanyana kwa ajili ya kumua, ndipo Biblia inasema ya kwamba katikati yao akainuka mtu akasema, tusimuue bali tumuuze. Lakini nilisema jana ya kwamba unapokuwa na ndoto ya maisha yako, katikati ya watesi wako Mungu atainua mtetezi wako.
Amen.
Katikati ya adui zako Mungu atakuinulia mtetezi wako. Na mimi natamka leo juu ya maisha yako, Bwana akuinuliwe mtetezi wako kati ya adui zako.
Amen. Amen.
Nilisema jana ya kwamba Yusufu alichukiwa kwa sababu ya ndoto. Nilisema jana ya kwamba mtu yeyote unaweza kuchagua rafiki, lakini huwezi kumchagua adui.
Amen.
Rafiki unaweza kumchagua. Mtu yeyote unaweza kuchagua nani awe rafiki yako, lakini huwezi kuchagua nani awe adui yako. Kuna watu wengine kwenye maisha umemsaidia, lakini amejikuta amekuwa adui yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Umemsaidia, umembeba kwa nguvu zote, lakini umejikuta huyu huyo ndo amekuwa adui zako. Maana yake unaweza kumchagua rafiki, lakini huwezi kumchagua adui, kwa sababu yeyote anayetaka kuamka asubuhi kuwa adui yako anaweza kuwa adui yako. Lakini nilisema na wewe ya kwamba adui yako atakiinuka namna gani, hawezi kufuta ndoto ya maisha yako. Acha nikukumbushe mambo matatu niliongea jana kabla nianze kuongea na wewe leo. Nilimalizia kwa kusema ya kwamba Yusufu aliweza kulala gerezani akiwa mfungwa, lakini aliamka asubuhi, ndoto yake ikamfikisha ikulu, akajikuta amelala ikulu. Nikasema ya kwamba ukiwa na ndoto ndani ya maisha yako, unaweza kulala ukiwa gerezani, lakini unaweza kuamka unakuta umekuwa ikulu. Nikasema ya kwamba usimdharau mtu yeyote aliye na ndoto, kwa sababu anaweza kuwa gerezani leo, lakini kesho anaweza kuamka yuko ikulu.
Amen.
Ninatangaza kwa jina la Yesu, haijalishi unapitia gereza gani, lakini Bwana akufungulie mlango ya ikulu wako, ya ikulu yako, ya ikulu yako.
Amen. Amen. Amen.
Na nilisema namba mbili, nikasema kuna mtu aliitwa Yefta. Yefta alizaliwa kwenye familia ya kahaba, maana yake mama yake walimzaa kabla ya ndoa. Ndugu zake wakaamka wakasema, wewe Yefta huwezi kurithi pamoja nasi kwa sababu wewe ni mtoto wa kahaba. Mimi kuzaliwa na kahaba sikuichagua, nimeikuta, nimezaliwa namna ile, haiwezi kuzuia ndoto ya maisha yangu kwa sababu nimezaliwa kwenye kahaba.
Amen. Amen. Amen.
Kuzaliwa kwenye nje ya ndoa mimi sikutaka, nimeikuta.
Amen.
Yefta akatupwa na ndugu zake. Nilisema ya kwamba hata kama ndugu zako wanaweza kukutupa, lakini hawawezi kukutenganisha na ndoto yako.
Amen.
Wanaweza kukutupa, lakini ndoto Yako itatimia tu.
Amen.
Nasema ndoto yako itatimia tu. Nasema ndoto yako itatimia tu.
Amen.
Sikiza tena vizuri, siku na kitu gani? Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Niliongelea mtu mwingine aliyekuwa na ndoto ni Mefibosheti. Mtu kama Mefibosheti anatembea miguu imekatwa, na Mefibosheti akitaka kwenda chooni anabebwa, akitaka kwenda kuoga anabebwa, akitaka kuletewa chakula anabebwa. Maisha ya Mefibosheti haikuwa na matumaini, na mwenyewe alikuwa anaitwa umbwa aliyekufa. Lakini maisha, hata kama miguu yake ilikatwa, lakini ndoto yake haikukatwa. Miguu yake ilikatwa, lakini ndoto yake haikukatwa. Ninaongea na mtu mmoja mahali hapa, mtu yeyote hawezi kuua ndoto yako. Ukiwa na ndoto haufi mpaka ndoto yako itatimia.
Amen.
Piga kelele sema amen.
Amen.
Piga kelele sema amen.
Amen.
Yusufu wakamchafua, wakamchukua Yusufu, wakamtupa gerezani, wakamwita Yusufu kahaba, wakamwita Yusufu mzinzi, wakamwita Yusufu amebaka. Lakini hata kama wangemchafua ushuhuda wa Yusufu, hawasingeweza kuchafua ndoto ya Yusufu. Watu wanaweza kukuchafua jina lako, lakini hawezi kuchafua ndoto yako. Nasema usiku wa leo, ndoto yako watake wasipotaka litatimia tu. Nasema litatimia tu. Nasema litatimia tu. Nasema ndoto yako itatimia tu. Narudia tena, ndoto yako itatimia tu. Watake wasipotaka, ndoto yako itatimia tu. Leo nikupe mambo yanayoweza kukusaidia uishi ndoto yako.
Amen.
Kitu cha kwanza, usikate tamaa.
Amen.
Mtu yeyote mwenye ndoto usikate tamaa.
Amen.
Kukata tamaa ni silaha ya adui ili usifike.
Amen.
Kila wakati unapoelekea kwenye njia ya mafanikio yako, lazima kuna watu watainuka kukuvunja moyo.
Amen.
Lakini unapotaka kuingia kwenye ndoto yako, don't give up. Kwa sababu mtu yeyote aliyekata tamaa hawezi kushinda, na mshindi hawezi kukata tamaa. Ukikata tamaa huwezi kushinda, na mshindi huwezi kukata tamaa.
Amen.
Kitu cha pili, ukitaka kushinda, usiangalie vikwazo, angalia unapoelekea.
Amen.
Biblia inasema baada ya miaka 45 kuna mtu aliitwa Kalebu. Kalebu anasema ya kwamba nina nguvu kuliko mwanzo, kwa sababu amepitia mengi, ameona vikwazo, lakini hakuangalia vikwazo. Katika maisha vikwazo vitakuwepo. Haujaja duniani kufanya kusudi la watu, umekuja duniani kutimiza ndoto ulioitiwa.
Amen.
Mtu yeyote asikuvunje moyo.
Amen.
Mtu yeyote asikukatishe tamaa.
Amen.
Kwa sababu uko duniani kwa ajili ya watu.
Amen.
Lakini uko duniani kwa sababu kuna ndoto umekuja kutimiza duniani.
Amen.
Usiangalie vikwazo, angalia unakoelekea.
Amen.
Vikwazo sikurudishe nyuma. Vikwazo viwe ngazi ya wewe kupanda kwenda juu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wasingekutana vikwazo wasingefika walipo leo. Kuna watu wasingekutana vikwazo maisha yao yasingekuwa jinsi yalivyo leo.
Amen.
Vikwazo visikurudishe nyuma.
Amen.
Ukiona unafanya vitu bila vikwazo, jua kwamba uko sawa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukiona unafanya kitu kinaenda tu, kila mtu anakushangilia tu, mpaka shetani anakushangilia, jua kwamba uko sawa.
Amen.
Piga kelele sema amen.
Amen.
Piga kelele sema amen.
Amen.
Piga kelele sema amen.
Amen.
Piga kelele sema amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Vikwazo visikurudishe nyuma.
Amen.
Una kusudi lako. Namba tatu, ukitaka ndoto yako kutimia, usifanye mambo kwa ajili ya kopi ya watu. Fanya mambo ukiwa original kwenye maisha yako.
Amen.
Wewe kama wewe, hamko wawili duniani, uko wewe kama wewe.
Amen.
Usifanye kitu kukopi mtu, au usifanye kitu kushindana na mtu.
Amen.
Fanya kitu wewe kama wewe.
Amen.
Sina mashindano na mtu yeyote. Mimi ni original.
Amen.
Najua ninakotoka, ninajua ninakoelekea.
Amen.
Acha nikwambie, mtu yeyote anayejenga nyumba, wale wanaojenga nyumba wanazungusha bati. Wakizungusha bati, kuna watu wanapita baada ya wiki mbili, anasema mbona hiyo nyumba haijawahi kupanda, iko hivi hivi tu. Anapita baada ya mwezi, anasema mbona iko hivi hivi tu. Lakini wakija kuondoa bati, wanasema kumbe wamejenga namna hiyo kwa muda huu tu. Kuna wakati unapotimiza ndoto yako, kuna watu wakikuangalia wanasema mbona usongi upige hatua, mbona uko vile vile tu. Lakini ndoto inapokuja kuachiliwa, wale wale watabadilisha lugha. Ninasema kwa jina la Yesu, kuna ndoto unayo kwenye maisha yako, timiza ndoto yako.
Amen.
Usiwe kopi ya mtu yoyote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna vijana mko hapa ndani yenu mna ndoto Bwana ameweka. Kuna vitu Mungu ameweka.
Amen.
Timizeni aliyoweka ndani yenu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namba 4, mtu yeyote aliye na ndoto, naongelea sasa upande wa kiroho, ni sawasawa na mtu aliye mjamzito. Lazima mtu kama huyu apandishe maisha ya maombi ili aone ndoto yake.
Amen.
Ukiwa na ndoto sio wakati wa kula kula. Ukiwa na ndoto sio wakati wa starehe starehe. Ukiwa na ndoto ni wakati wa kwenda milimani na kushuka.
Amen.
Watu hawatakuelewa unachofanya, lakini kesho yako watu wataweka tiki na itakuwa mfano kwa watu wengine.
Amen.
Nasema ukiwa na ndoto punguza kula.
Amen.
Ukiwa na ndoto weka nidhamu kwenye maisha yako.
Amen.
Wakati wengine wanakula, wewe anza kuomba.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba kuna watu wawili walikuwa na ndoto ya mvua. Eliya alikuwa na ndoto ya kusubiri mvua katika Wafalme wa Kwanza sura 18. Ahabu naye alikuwa na ndoto ya kusubiri mvua, lakini Biblia inasema Eliya akaenda mlimani akapiga magoti, anasema Baba uliniambia, Baba ulisema nami, Baba ulisema. Lakini Ahabu akaenda kwake kustarehe, kula na kunywa, anasubiri mvua. Hiyo ndio aina ya watu wawili tulionao, kila mmoja ana ndoto. Mwingine anachezea ndoto yake, anakula kula tu. Kula inaweza kuwa chakula, kula inaweza kuwa dhambi, kula inaweza kuwa yale unaofanya, lakini kuna mwingine anapambania ndoto yake. Ninakwambia usiku wa leo, kama kufunga funga mpaka uone ndoto yako, kama kukesha kesha mpaka uone ndoto yako, kama kulala chini lala chini mpaka uone ndoto yako. Leo nitaomba na wewe mpaka uone ndoto yako.
Amen.
Nasema utaona ndoto yako.
Amen.
Nasema utaona ndoto yako.
Amen.
Nasema utaona ndoto yako. Nasema utaona ndoto yako.
Amen.
Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Piga kelele sema nina ndoto.
Nina ndoto.
Piga kelele tena sema nina ndoto.
Nina ndoto.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namba 5, nafikiri namba 5, ukiwa na ndoto kinachohitajika ni imani.
Amen.
Hauwezi kufikia ndoto yako kama huna imani, kwa sababu maisha yako ya leo na ndoto yako ni vitu viwili tofauti. Kuna mtu elewa vizuri?
Amen.
Maisha yako ya leo na ndoto yako ni vitu viwili tofauti.
Amen.
Mungu hawezi kukupa ndoto inayofanana na maisha ulionao sasa. Sio yote. Sasa ili ufikie pale, bila imani hauwezi. Kuna mtu elewa vizuri?
Amen.
Bila imani hauwezi.
Ibrahim akiwa mzee, Mungu anamwambia utakuwa baba ya watoto wengi.
Amen.
Kwa akili ya kibinadamu haiwezekani.
Amen.
Ili ufikie ndoto yako unahitaji imani. Imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika.
Amen.
Sina pesa lakini ndoto yangu itafikia.
Amen.
Sina mtu akunisaidia lakini ndoto yangu itaifikia.
Amen.
Sijui nitaendaje lakini ndoto yangu nitaifikia.
Amen.
Sijui nitatembeaje lakini ndoto yangu nitaifikia.
Amen.
Sijui itakuwaje lakini ndoto yangu nitaifikia. Haleluya. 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 Ndoto yako utaifikia.
Amen.
Kitakachokusaidia ni imani.
Amen.
Maisha yako ya sasa hayawezi kufanana na ndoto ulionayo.
Amen.
Kama una imani utachoka njiani.
Amen.
Kama una imani utakata tamaa.
Amen.
Lakini kitakachokusaidia, fungua imani yako.
Amen.
Wewe angalia mtu kama Yusufu, bado anatukanwa, anaitwa mzinzi, anawekwa gerezani, yuko amefungwa gerezani, ana ndugu, ana mtu wa kumletea chakula, ana mtu wa kumtembelea gerezani, lakini bado anaamini kwamba siku moja alichoniambia Jehova, alichoniambia Bwana wa mabwana, kwamba ndugu zangu watanipigia magoti, itatimia tu. Sitakufa gerezani, nitatoka. Gereza ni ya muda tu, sitakufa gerezani, nitatoka. Ukimuuza mwenye ndoto, umemsaidia kufika mahali pa ndoto yake.
Amen.
Hujanielewa? Ukimuuza mwenye ndoto, umemsaidia kufika mahali penye ndoto yake.
Amen.
Ukimuuza mwenye ndoto, umemsaidia akanyage mahali pa ndoto yake kutimia.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maombi yangu leo, Bwana atimize ndoto yako.
Amen.
Mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu Bwana atimize ndoto yako. Mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu Bwana atimize ndoto yako.
Amen.
Mwaka huu Bwana atimize ndoto yako.
Amen.
Mwaka huu Bwana atimize ndoto yako. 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 Nasema mwaka huu Bwana atimize ndoto yako. Mwaka huu Bwana atimize ndoto yako. Ninatamka Bwana atimize ndoto yako. Nasema kwa jina la Yesu, Bwana atimize ndoto yako. Mwaka huu ndoto yako ikatimie. Ndoto yako ikatimie. Uwe na pesa usiwe na pesa, Bwana atimize ndoto yako. Aliyekupa ndoto anajua mlango gani atafungua ili ndoto yako ikatimie. Wao wanatumia mafarasi, wao wanatumia majeshi, lakini sisi tunatumia jina la Bwana wa majeshi. Ndoto zetu zitatimia. Wao wanategemea magari yao, wanategemea pesa zao, wanategemea mtaji wao, lakini sisi tunategemea jina la Bwana la majeshi. Ndoto yako litatimia.
Amen.
Ndoto yako litatimia.
Amen.
Ndoto yako litatimia.
Amen.
Ndoto yako litatimia.
I receive.
Mefibosheta hana miguu lakini ndoto ilitimia.
Amen.
Ndio Mefibosheta hakuwa na miguu lakini ndoto yake ilitimia.
Amen.
Yusufu akauzwa kama mtumwa lakini alitawala kama mfalme. Ndoto yako nayo itatimia.
Amen.
Uwe na pesa usiwe na pesa, ndoto itatimia.
Amen.
Pesa gani alikuwa nayo Yusufu? Amefungwa gerezani, hana chochote, lakini ndoto ilitimia. Baba, Baba, ninakuita kwa jina la Yesu. Tuko gerezani, pesa hatuna, hatuna mtu wa kutuletea chakula, lakini ndoto yetu itatimia. Nina hasira ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Nina hasira ya Roho Mtakatifu. Aliyetimiza ndoto ya Yusufu anatimiza ndoto ya PK. Aliyetimiza ndoto ya Yusufu atatimiza ndoto yako. Mwezi wa sita, mwezi wa sita, mwezi wa sita, mwezi wa sita, Bwana atimize ndoto yako.
Radio, nitaanzishaka TV, nitaanzishaka shule, ndoto yangu itatimia.
Amen. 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 Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Hautakufa kabla ndoto yako kutimia.
Amen.
Natamka kwa jina la Yesu, natamka kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Aliyekuita ni mwaminifu, aliyekuita ni mwaminifu.
Amen. Amen.
Hautakufa kabla ndoto yako kutimia.
Amen.
Hautakufa kabla ndoto yako kutimia.
Amen.
Bwana atatimiza ndoto yako.
Amen.
Nasema tena, Bwana atatimiza ndoto yako.
Amen.
Nasema Bwana atatimiza ndoto yako.
Amen.
Uchawi wa kwenu haitaweza kuzuia ndoto yako.
Amen.
Mizimu ya kwenu haitaweza kuzuia ndoto yako, bali ndoto yako itatimia.
Amen. Yes, amen.
Nasema ndoto yako itatimia.
Amen.
Pokea neema ya kuishi ndoto yako.
Receive.
Pokea neema ya kuishi ndoto yako. Pokea neema ya kuishi ndoto yako.
Receive.
Pokea neema ya kuishi ndoto yako.
Yes, yes, ndiyo Bwana. Jesus.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndoto yako itatimia.
Amen.
Kalebu hakufa kwa sababu alikuwa na ndoto ya kuingia. Hakufa. Wengine walikufa njiani. Kalebu alisema, anasema mwenyewe, miaka 45 baadaye nina nguvu kuliko hata wakati ule, kwa sababu ndoto alikuwa nao.
Amen.
Nasema Bwana atakuongezea nguvu mpaka ndoto yako itimie. Bwana atakuongezea nguvu mpaka ndoto yako yakatimie. Waliokucheka jana watakuona kesho, watashangaa. Bwana atatimiza ndoto yako.
Amen.
Bwana atatimiza ndoto yako.
Amen.
Huwezi kuja nyumbani mwa Bwana usiku kama huu, mwingine ameshalala na ota na ndoto, hajaomba hata kuomba, alafu wewe unapitisha muda wako nyumbani mwa Bwana usiku kama huu, alafu unaondoka bila ndoto yako haitimizi. Timize, haiwezekani. Jehova lazima atimize ndoto yako. Bwana atimize ndoto ya wanafunzi. Umalize masomo, umalize chuo.
Amen. Amen.
Bwana atimize ndoto yako, ukafike mahali ambapo Bwana anataka ufike.
Amen. Amen.
Nasema ndoto yako litatimia.
Amen.
Narudia tena, litatimia.
Amen.
Nasema tena, litatimia.
Amen.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Piga kelele, sema amen. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sema Bwana Yesu, usiku wa leo nimeamini ya kwamba ninayo ndoto.
Bwana Yesu, usiku wa leo nimeamini ya kwamba ninayo ndoto.
Timiza ndoto ya maisha yangu kwa jina la Yesu.
Timiza ndoto ya maisha yangu Kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo nimeamini ya kwamba ninayo ndoto ya future yangu, ninayo ndoto ya maisha yangu ya baadaye, yatimize leo kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo nimeamini ya kwamba ninayo ndoto ya future yangu, Ninayo ndoto ya maisha yangu ya baadaye. Yatimize leo. Kwa jina la Yesu.
Nisizuiliwe na uchawi yoyote, nisizuiliwe na uganga yoyote, nisizuiliwe na nguvu yoyote, bali ndoto ya maisha yangu ikatimie kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Nisizuiliwe na uchawi yoyote. Nisizuiliwe na uganga yoyote. Nisizuiliwe nguvu yoyote, bali ndoto ya maisha ikatimie Kwa jina la Kwa jina la Yesu. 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 Yes. Korababa. Yes.
Jehova yuko hapa. Jehova yuko hapa. Bwana wa mabwana yuko hapa.
Amen.
Aliyepasua bahari akaifanya kuwa njia yuko hapa.
Oh my God.
Aliyetoa maji kwenye mwamba yuko hapa.
Amen.
Aliyeweza kumwondoa Yusufu kama mtumwa akampandisha ikulu yuko hapa. Aliyetenda kwa wengine yuko hapa leo. Aliyefungua tumbo ya bibi mzee Sara akampa mtoto, Elizabeth akampa mtoto, yuko hapa. Anaweza kutimiza ndoto zetu. Anaweza kutimiza ndoto zetu. Aliyehifadhi maisha ya Kalebu mpaka Kalebu akaingia, yuko hapa. Jina lake Bwana wa mabwana, jina lake Bwana wa majeshi, jina lake Mfalme wa wafalme, yuko hapa.
Amen.
Nasema tena yuko hapa.
Amen.
Narudia tena yuko hapa.
Amen.
Hakuna wa kulinganisha naye, yuko hapa. Yuko hapa Jehova.
Amen.
Hakuna mchawi anayefanana naye, yuko hapa.
Amen.
Akipita mambo yanabadilika.
Amen.
Akipita hatima ya watu inabadilika.
Amen.
Akipita nyota inaanza kung'aa tena.
Amen.
Akipita bahari inapasuka yenyewe. Akipita milima inakimbia yenyewe.
Yes, yes, yes.
Anaitwa Bwana wa mabwana.
Amen.
Anaitwa Mfalme wa wafalme. Anaitwa msaada wetu.
Amen.
Anaitwa kimbilio letu.
Amen.
Leo yuko hapa. Anatenda mema kwa anayetaka kumtendea mema. Hana upendeleo yoyote. Hata mahali hapa ana watu anataka kuwainua. Nasema hana upendeleo yoyote. Jina lake ni Mfalme wa wafalme.
Amen.
Nasema jina lake ni Mfalme wa wafalme, anayeinua mnyonge kutoka mavumbini ili kumketisha pamoja na wakuu. Yuko hapa. Nasema tena yuko hapa. Asiyebadilika, ninasema yuko hapa. Jina lake ni la ajabu, uweza wake ni la ajabu. Nasema tena jina lake ni la ajabu. Anaita vitu ambavyo havipo kama vipo. Ninasema yuko hapa. Anayeweza kurejesha ndoa iliyoachana, ninasema yuko hapa. Anayefanya tasa aitwe mama ya watoto wengi, ninasema Jehova yuko hapa. Ninasikia usiku wa leo ya kwamba mbingu limefunguka, malaika wako hapa na mbingu liko wazi. Ninasema Jehova yuko hapa. Ninarudia tena, yuko hapa. Asiyebadilika, ninasema yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Anayesema fedha na dhahabu ni mali yake, yuko hapa. Aliyemtuma Petro kwenye tumbo la samaki akafungua samaki, Petro akakuta pesa kwenye tumbo la samaki. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Anayeweza kufungua wala hakuna wa kufunga, yuko hapa, yuko hapa.
Yes. Yes.
Namsikia yuko hapa. Macho yangu yanafunguka, namwona yuko hapa. Nasema tena yuko hapa. Biblia inasema kwenye Zaburi 114, kwani Yuda ilimfanya kuwa makao yake. Alipokuwa anatembea milima ilikuwa anakimbia. Aliyekuwa anakimbiza milima yuko hapa. Anapoingia kazini wachawi wanatoroka wenyewe. Anapoingia kazini waganga wanatoroka wenyewe. Wewe ni nani mbele ya PKE? Wewe ni nani mbele ya mwanamke huyu? Wewe ni nani mbele ya PKE? Bwana majeshi amesimama. Jina lake ni Mfalme wa utukufu. Nasema yuko hapa.
Yes.
Anataka kutimiza ndoto ya mwanamke mmoja hapa, ndoto ya mwanaume mmoja hapa, ndoto ya kanisa hili.
Amen.
Nasema yuko hapa, yuko hapa. Shakarabo shakaraba yako maseke ribabo saka yamaneke lebos yake mandala, atimize ndoto yako.
Oh.
Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa.
Oh. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Anayefungua hakuna wa kufunga. Yuko hapa.
Yes.
Bwana wa mabwana ni jina lake.
Yes.
Afananishi na uchawi, afananishi na uganga, afananishi na mizimu, afananishi na mapepo, afananishi na lolote. Nasema yuko hapa. Anashughulikia watesi wetu, anashughulikia waliomuinuliwa juu ya PK. Nasema yuko hapa. Hey! Oh, Baba yangu Yesu, wewe ni Mungu wangu Yesu. Wakati ukiwa na karatasi ya mipango yako ya ndoto yako kwenye mikono, ukiwa na karatasi ya ndoto yako kwa mikono yako, mwambie Yesu, najua uko hapa. Uliyepasua bahari ukaifanya kuwa njia, Najua uko hapa. Alafu simama wima, ombea ndoto yako. Chukua karatasi kwa mkono wa kulia. Simama wima, ombea ndoto yako.
Yes.
Pandisha sauti, ombea ndoto yako. Mbingu liko wazi, mbingu liko wazi. Yuko hapa Jehova. Shanda ya bosaka ya maseke ikama ya ndumosaka. Hey. Wewe ni baba yangu Yesu. Wewe ni Mungu wangu Yesu. Wewe ni baba yangu Yesu. Oh, wewe ni Mungu wangu. Uko hapa Jehova. Uko hapa Yesu. Pandisha sauti yako. Pandisha sauti yako. Pandisha sauti yako. Mwambie neno. Mwambie neno. Mwambie neno. Yuko hapa. Yuko hapa.